Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Shining Star. Na leo tuna ndoto ya gari, maana yake kibiblia na kiroho. Unapoota ndoto ya gari ina maana gani kibiblia na kiroho? Najua inawezekana ulishawahi kuona wewe unaendesha gari au mwenzako anaendesha gari unayemjua au usiyemjua. Je, ina maana gani kiroho? Kusoma kitabu cha Mwanzo 2:15 anakwambia Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni aifanye kazi na kuitunza. Lakini Mwanzo 17:18 anakwambia Ibrahimu akamwambia Mungu, laiti maisha ya Ishmaeli yangekuwa maangamizi yako. Mwanzo 24:6 anakwambia Ibrahimu akasema, jitahadhari usije ukamruhusu mwanangu kurudi nchi ile. Lakini pia inaonyesha kwamba alipokuwa bado anazungumza nao, Raheli akaja na kondoo wa baba yake, kwa maana alikuwa akiwachunga. Mwanzo 29:9. Kwa maisha ya mwanadamu hapa duniani, yawezekana ulishawahi kuota unaendesha gari au gari imezima au umeshuka kuisukuma. Yaani scenario mbalimbali zimetokea za gari. Aidha unaendesha gari, aidha gari linarudi nyuma, au umeweka limit, au limeibiwa, au limesimama, au breki ya gari imechomoka, au unapata ajali, au unaendeshwa, au unakufa na ajali ya gari. Sasa nataka tueleze kwa undani zaidi ili tuone, je, ni maana gani kibiblia? Unapoota unaendesha gari na umebeba watu wengine, inamaanisha ni ishara ya maendeleo, lakini pia ni ishara ya kwamba kuna watu utawabeba kwenye safari yako ya maisha, kuna watu utawasaidia, lakini pia ni kuwa baraka kwa watu wengine, yani unajaribu kuwasaidia yatima, wajane na wahitaji. Kuota unarudi nyuma ni roho ya kufilisika unapoota ndoto ya gari. Kumbuka ndoto, gari ni hatima kubwa ya maisha ya mwanadamu, mwelekeo wa maisha ya mwanadamu, picha kubwa ya mbeleni ambayo yuko nayo mwanadamu. Kwa hiyo anapoona gari linarudi nyuma, ina maana mwendelezo ule hakuna, ishara ya kukata tamaa, ishara ya kugairisha mambo, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma au chochote kile unachokifanya. Unashangaa kisongi mbele na akileti matokeo. Lakini unapoota kuna limit, speed limit kwenye gari, ina maana kwamba ni kwenda salama, ina maana ni ishara ya kusafiri salama au kuelekea kwenye ile hatima yako bila usumbufu, bila vizuizi, bila vikwazo. Ina maana hakuna purukushani itakayotokea ambapo labda gari litakimbia sana au litapungua spidi sana. Ina maana litakuwa limit kulingana na lile kusudi au ile hatima kubwa ya Mungu ambaye au mapenzi ya Mungu ambayo anakuwa amekuwekea kwenye maisha. Lakini unapokutana kwamba unakutana na polisi au askari njiani na kusimamisha, ina maana ni adui anayejaribu kukuchelewesha, kukupotezea muda na kuwa kikwazo, kukuletea hasira, hasara, kukutapeli na mwingine kukutengenezea wizi. Kwa sababu kumbuka, kuna watu unashangaa unasimamishwa na askari, unatoa rushwa au unacheleweshwa, watu wengine wanakupita au wanakupiga faini. Kwa ni ishara muda mwingine ya kulipa faini na kupata hasara. Sasa unapoota gari limeibiwa, ina maana ni ishara ya adui aliyeiba hatima na mwelekeo wa maisha yako. Ina maana iwe ni biashara, kazi, huduma au chochote kile, ina maana adui amechezea na ameharibu na ameiba. Kumbuka kusoma Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini pia unapoota gari limesimama, ina maana ni ishara ya adui anayetawala maisha yako. Ina maana ni monitoring spirit inayojaribu kumonitor movement yako, kujaribu kukuchunguza, kukufuatilia. Ina maana kuna adui anafuatilia maisha yako. Lakini pia unapoota gari limeshindwa kuendelea, ina maana breki imetokea au breki imekatika, ina maana ni ishara ya kukosa umakini. Ishara ya kukosa umakini. Breki inapokatika ni ishara ya kukosa Umakini kwenye kila kitu unachokifanya. Lakini pia unapoendesha gari bila leseni, ina maana ni ishara ya kukosa vigezo, ina maana kutokuwa na maarifa ya kutosha kwenye kile kitu unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, ina maana hauna qualification ambapo unaweza upate hasara. Unapoota mtu anakuendesha, ina maana ni ishara ya mtu kuharibu hatima anayeendesha. Sasa itategemea mtu anayekuendesha ni mtu gani. Je, ni mtu unamjua au haumjui? Kama ni mtu haumjui, ina maana ni shetani, ni adui, yupo anaendesha maisha yako kukupeleka kwenye njia ambayo sio na kukupoteza. Lakini kama ni mtu unayemjua, inawezekana kuna mtu anataka kukusaidia kwenye safari yako ya maisha, lakini pia inaonyesha hauna sauti na hauna nguvu kwenye mwelekeo. Ina maana unahitaji msaada wa watu wengine ili uweze kufanikiwa. Unahitaji msaada, ushikwe mkono, upate watu muhimu watakaoweza kukusaidia. Ina maana unahitaji msaada kwenye kuelekea kwenye ile hatima ya maisha yako. Lakini pia inategemea, je, mtu huyo unayemjua alikuwa anaendesha amekasirika au ana furaha? Akiwa amekasirika, ina maana ni ishara kwamba una mtu ambaye yawezekana kwenye ulimwengu wa mwili unamuona ni rafiki, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni adui. Kwa mtu kukasirika ndotoni juu yako, ina maana ni mtu ambaye anakuwazia mabaya, hata kama yupo karibu yako. Yupo karibu yako, yupo anaendesha na unamjua, lakini kwenye ulimwengu wa roho anapoonekana kukasirika, ametulia, amenuna na kuongeleshi, yuko busy na mambo yake na wewe amekupuuza, ina maana ni ishara ya kupuuzwa, kukosa kibali na kukosa neema ya Mungu. Sasa unapokuwa umeota ndoto hizi zenye mandhari tofauti tofauti, mimi nakuomba kama una ndoto yoyote basi usiache kututumia, tutakusaidia, na nyingine pia tutakusaidia kuzifundisha zaidi ili watu wengi wapate kujua tafsiri la ndoto tofauti tofauti, ili Mungu azidi kufanya kitu kikubwa kwenye maisha ya watu. Unapoota hii ndoto, basi hakikisha unafunga mfungo wa siku moja, masaa 12, saa 12 mpaka saa 12 za jioni. Lakini pia soma Zaburi ya 51. Naomba msaada wa Mungu akusaidie hatima yako ifanikiwe, hatima yako ilete matokeo, hatima yako isizuiwe na adui na uweze kufika mbali. Soma Mathayo 15:13, soma Hesabu 23:23, soma Isaya 54:17 na soma Isaya 44:24, 25 kwa ajili ya kuharibu kila kizuizi ambacho kinaweza kiwe kimelenga kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini pia usiache kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo amekuonesha kama ni kitu kibaya ila akiweke wazi akukomboe, lakini kama kitu kizuri basi akubariki na kufanya nyota hapa duniani. Mungu akulinde na kukupa neema isiyo ya kawaida, akufanye mtu mkuu kirahisi, na maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, kama ulipo huko uliko kokote, tuna vitabu sasa viko sokoni, usiache kututafuta, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ndani ya dakika 5. Ni vitabu vya imani vya kukukuza kiroho na kukufanya nyota na mtu utakayefanikiwa na kujibiwa maombi yako kirahisi. Lakini pia usiache kututafuta na kutuma maombi yako. Maombi 12 yatume WhatsApp au kwenye message ya kawaida, tutakuwa tunayaombea na Mungu atakubariki na kufanya mtu mkuu. Lakini ukiandika, andika kama umeshapokea na yaandike kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mtu wa Mungu usiache kushare, kulike, kucomment, kusubscribe ili Mungu azidi kukupa kibali na neema, kwa sababu kitabu cha Marko inasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Nawapenda sana. Roho Mtakatifu awalinde na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.